Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kabla hatujaanza kipindi chetu cha Zoom kupitia ndugu zetu wa Tisona walioko Amerika ambao ndio waanzilishi wa kipindi kama hichi. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awatakabalie, Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao kama wanavyoyapamba mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi wenye kutoa Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi, na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika, na wenye kusambaza, na wenye kueneza, na wenye kutangaza, na wenye kupongeza, na wenye kurekebisha, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoteta Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao wapatane, wamezoatwa Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warejeane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilishie watoto wetu, atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhambi, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tulikuwa tumeingia katika kuelezea sharti za swala ya jamaa, na ikawa tumeanza tu, lakini kwa bahati mbaya umeme ukatukatikia. Kwa hiyo tutarudi nyuma kidogo ili tuanze freshi. Swala ya jamaa, jamaa ni kupatikane imamu na maamuma, hata mmoja yatosha, hata kama ni mtoto mdogo, lakini ina sharti zake mpaka ikubalike hii jamaa iwe ni swala ya jamaa, na sawa iwe ni msikitini au nje ya msikitini. Katika sharti zake haifai maamuma amtangulie imamu. Wewe ni maamuma, lazima uwe nyuma ya imamu, hufai kuwa mbele ya imamu. Na tukazungumzia kwamba namna ya kutangulia hutofautiana kwa tofautiano na vile sehemu na ile aina ya ule imamu atakavyokuwa yeye yuwaswalisha. Ikiwa imamu amesimama, maamuma hafai kumtangulia kwa kisigino, yani kisigino chake kisiwe mbele ya kisigino cha imamu. Ikiwa imamu amekaa, maamuma na yeye pangine ikiwa yuwaswali kwa kukaa, hafai kutangulia makalio yake, atangulie makalio ya imamu, yani usiwe mbele ya makalio ya imamu. Ikiwa imamu amelala, na hii ni yote yaonesha kwamba imamu afaa maadamu yeye afaa kuswali kwa namna hiyo, manake aweza imamu akatuswalisha sisi na yeye amelala. Maadamu yeye afaa kuswali kwa kulala, afaa kuswalisha kwa kulala, basi asimtangulie. Ikiwa imamu yaswalisha kwa kulala, tusimtangulie ubavu wake, tusiwe mbele mbavu zake. Ikiwa amelala kwa mgongo na maamuma nao wamelala, tusikitangulie kichwa chake, yani vichwa vyetu viwe nyuma ya kichwa cha imamu. Yani nikipa kwa tafsili ya hii ni asimtangulie maamuma imamu kwa kile kitu ambacho kwamba imamu amejitegemeza nacho. Akikaa ni kiuno, akisimama ni miguu, akilala ni mbavu, akilala kwa ubavu ni mbavu, akilala kwa maungo ni kichwa, yani kichwa ndio bezi. Na uzuri katika kusimama ikiwa wanaoswali ni wanaume ni kuchelewa vile vidole vya miguu na kisigino. Tukijalia hichi ni kisigino, basi vidole vya miguu Viwe nyuma namna hii, yani viwe nyuma ya kisigino, yani kwa maana ni awe nyuma kidogo tu kiasi itaambiwa kwamba imamu ni huyu, maamuma ni huyu, na haitakiwi imamu na maamuma kuzidi zaidi ya dhiraa tatu. Hii ni dhiraa. Dhiraa ni hapa ncha ya vidole mpaka hapa, hii yaitwa dhiraa. Hii hapa kuanzia ncha ya vidole mpaka hapa kwenye kiwi hichi yaitwa dhiraa. Kwa hiyo asitanguli, usiwe mbali baina yako wewe, baina ya imamu na maamuma zaidi ya dhiraa tatu. Na uzuri anapokuja mathalan, mimi naswalisha, mimi naswali niko peke yangu, amekuja mtu ataka kunifuata, uzuri aje asimame upande wangu wa kulia nyuma yangu kidogo, akija mwingine asimame upande wa kushoto nyuma yangu kidogo. Kisha ikiwa kuna nafasi mbele, mimi nitatangulia mbele, wale watajoin. Ikiwa mimi sina nafasi ya kutangulia mbele, mimi nitarudi nyuma, wale maamuma watarudi nyuma, wajoin kwenye swafu moja. Na ikiwa kuna ni watu wanataka kuswali, kuna wanaume, watoto wadogo wa kiume, wanawake. Mwanzo watasimama wanaume watu wazima. Baada ya wanaume wale watu wazima watakuja watoto wadogo. Kisha kama kuna khuntha watakuja makhuntha, kisha ni wanawake. Wanawake watasimama nyuma kabisa. Ama wanaoswali ni wanawake wao kwa wao. Wanawake watasimama, ule imamu wao watasimama katikati, awe ametangulia tu kidogo, watasimama katikati. Lakini sasa umekuja wewe swala, wallahi ina mipangilio mizuri sana. Wewe umekuja watu wanaswali na safu imejaa. Je, uanze yako mpya? Kuna masala yaitwa masalatul jarri, yani simama kisha umvute mwenzako, lakini utafanya vipi? Masalatul jarri ni wewe umekuja, swafu zimejaa na hakuna nafasi ya wewe kuingia katikati ya swafu. Usisimame peke yako, bal utafunga swala. Baada ya kufunga swala utamshika mmoja umvute aje akupe company, ili usisimame kwenye swafu peke yako. Ni karaha kusimama kwenye safu peke yako, ila ukiwa tarajia kuna mwenzako umemwacha huku sawa, lakini hukumwona mwenzako katika sehemu ya kutawadha, uanze swafu peke yako si uzuri. Lakini ni uzuri mwanzo wewe ukisimama mwanzo funga swala, Allahu akbar, kisha mpelekee mkono mwenzako, umguse, umvute aje asimame na wewe. Na huyu mwenye kuvutwa yatakiwa awe ni muungwana, kisha asiwe yule aliosimama kwenye swafu ni peke yake, wewe ukamvuta. Iwe ni zaidi ya mmoja, iwe ni zaidi ya mmoja, umvute mmoja. Sio ukimvuta wao mawili, wewe umvute mmoja kisha yeye atasimama peke yake. La, wao wako zaidi ya mmoja, ukimvuta yani wako zaidi ya wawili, ukimvuta angalau watabakia wawili na nyinyi muwe wawili. Na iwe kumvuta ni hali ya kuwa wewe umesimama, sio hali ya kuwa wao wamesimama. Sio umekuja kwenye tahiyatu, watu wamekaa kwenye tahiyatu, mvute yuko chini ya tahiyatu, mvute. Na kama nilivyosema, iwe kumvuta ni baada ya kuwa ushafunga swala. Hii ni sharti ya kwanza. Sharti ya pili, an ya'lama almamumu intiqalatu limami. Ni lazima ukiwa wamfuata imamu uwe wajua zile movement zake, kwamba sasa amerukuu, sasa amesujudu, sasa amesimama. Na hii ni utajua vipi? Ima kwa kumuona ule imamu au kumsikia yeye imamu au kumsikia ambaye anayemuona imamu, au kumsikia ambaye anamsikia imamu. Ni lazima. Sifai mimi kuswali kuguess tu, saizi imamu asharukuu. Ni lazima kuwe kuna kitu kinanijulisha kwamba imamu amerukuu. Ikiwa hakuna kitu kinachonijulisha sifai kumfuata. Sasa njia ya kukujulisha ni hizi: ima mimi namuona imamu yule amerukuu, yule ameitadili, yule amesujudu, yule ameinuka, au namuona anayemuona imamu, au mimi namsikia imamu, au namsikia anayemsikia imamu, pia yafaa, iwe aitwa muballighi huyo. Mwenye Zubada atuambia wa shartu ilmuhu bi af'ali al-imam bi ru'yatin au sam'i tabi'il imam. Sharti ya tatu, an yanwi almamumu alqudwata au aljamaata au almamumiyata. Ni sharti wewe iwe katika moyo wako nia yako kumfuata yeye, kwa sababu innamal a'malu binniyat. Vipi utapata fadhila za jamaa na wewe hujanuilia kujoin na ule imamu? Ni lazima uwe umetia nia kuwa wewe umejoin na yeye, wamfuata yeye. Lau utamfuata imamu bila ya nia tu, wewe imamu ukaulizwa wewe umerukuu kwa ajili ya nini? Ah, nimerukuu tu hivi. Ulikuwa ukimfuata imamu? Ah, mimi narukuu tu, lakini wafanya vitendo wafanyavyo imamu, haitosihi swala yako. Kwa hiyo kumfuata imamu ni lazima iwe ni kwa nia. Maamuma yoyote si lazima kusema kwa mdomo kwamba maamuman au jamaatan au itimaman, lakini kwa moyoni ni lazima iwe iko lengo lako la wewe kusimama nyuma yake kwamba wewe wamfuata yeye. Lakini na haibatilishi swala, kinyume cha watu wengine kwambia hubatilisha swala ile kusema nawaitu uswali, mimi sijaswali, mimi ile ni nia tu, sijaswali, ile ni nia tu. Ajabu, sijui ameibatilisha kwa vipi. Na kusema haifai, kwa nini haifai? Si lazima, ni sawa, lakini kusema haifai, kwa nini haifai? Nimetukana, nimesema. Wajua saa ingine kusema haifai yataka dalili, kinyume cha kufaa haitaki dalili. Maadamu jambo halijakatazwa halitaki dalili. Utamsikia mtu kwambia haifai kufuata maiti huku kusema la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sababu Mtume amesema la tutba'u almayitu la tatba'u aljanazata bisautin, si dhikri le, ini ni saut. Saut dhikri haiambiwi ni saut. Dhikri sauti iliyokusudiwa hapa si kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo akaambiwa saa ingine mtu aweza kukwambia hakuna hadithi iliyosema tuseme la ilaha illallah na hakuna hadithi iliyosema tusiseme la ilaha illallah. Usitoe dalili ya kukataza kwa kuwa hakuna dalili iliyoamrisha. Toa dalili ya kukataza kwa kuwa kuna dalili imekataza. Huwezi kunambia mimi hufai kusoma kuswali saa 4 ya usiku kwa sababu Mtume hakuswali. Nipe dalili Mtume amesema sifai kuswali. Madamu Mtume sallallahu alaihi wasallam hajanilazimisha hajanikataza kutoswali, ni maana nafaa kuswali. Sihitaji dalili, je, yafaa au haifai. Huwezi kunambia hufai kufanya ruqya kwa kusoma sura Qul ya ayyuhal kafirun. Wafaa kunambia haifai kufanya ruqya kwa kuwa Mtume amekataza. Usinambie kwa kuwa Mtume hakufanya sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huwezi kunambia haifai kusema usalli fardhu salati dhuhuri arba rakaati kwa sababu Mtume hakufanya. Waweza kunambia haifai kusema usalli fardhu salati dhuhuri arba rakaati lillahi taala kwa kuwa Mtume amekataza. Kuna masala siku hizi yamekuwa yaenezwa kusema kwamba kuna sunnatu tarki, sunna ya kuacha. Madamu Mtume aliacha huwa ni sunna kuacha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alieleza na akatwambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kuna mambo ameeleza, innal halala bayinun wa innal harama bayinun, na hadithi nyingine akatuelezea kwamba wasakata an ashya rahmatan lakum, kuna vitu amevinyamaza ni kwa rehemu nyinyi, ili ghaira nisyani anha, hakusahau, ni rehma tu kwamba na sisi tusiwe na haja ya kuulizia sana, tusiwe na haja ya kuyazungumzia sana, ni kutusikitikia. Sasa mimi siwezi kujua kwamba mimi naswali ila nikisema usalli fardhu salati dhuhuri arba rakaati lillahi taala maamuman. Kwa nini iwe haifai? Mtume hakufanya. Mtume hakufanya haimaanishi kuwa si haramu. Lakini ni sunna tutarki, madamu mtume aliata ni sunna na sisi tuate. Hatujaambiwa sisi kila akiachacho mtume ni sunna kukiacha, la, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa sallam kuna vitu ameviacha na akatuambia na sisi tuviache, musifanye kitu fulani, musifanye jambo fulani, kwa kutusikitikia. Naam. Kwa hiyo moja katika sharti zake ni kunuilia maamuman. Ama imamu si lazima kutia nia ya imamu ila katika swala nne. Swala nne hizi lazima imamu awe nia yake yeye ni kuswalisha kuwa yeye ni imamu. Swala ya juma haisihi swala ya juma ikiwa imamu hatonuilia kuwa yeye ni imamu. Swala ya kurudisha muada. Muada ni nini? Muada ni mimi nimeswaliisha, lakini nataka kuswali tena isha mara pili, ni lazima imamu awe atanuilia imaman. Tunataka kuswali tena ile swala, twafaa. Kadhalika swala yenye kufanywa mutakadima bil matar, swala inayofaa kuswaliwa jamu takdimi kwa ajili ya mvua. Katika swala, katika mambo ambayo kwamba sharia imeturuhusu ni kuswali jamu takdimi kwa ajili ya mvua. Kuna mvua ina sharti zake. Mwanzo iwe ile mvua itakuweko katika swala ya kwanza, iwe iko pale. Tukiswali mathalan, sisi tuswali magharibi, mvua yanyesha. Tukimaliza magharibi, mvua yanyesha. Tukianza isha, mvua yanyesha. Ipatikane kwenye ile swala ya kwanza, ipatikane kwenye swala ya pili. Lao ikakatika baina ya swala ya kwanza, hatujaanza swala ya pili, hatufai kuiswali. Kisha tumeambiwa ni iwe ni mvua. Mimi lao nikirudi nyumbani kuja tena msikitini, nalahul adha, matope, upepo mkali, kuteleza, kuna uhatari wa hili na lile. Kwa hiyo imeruhusiwa tuswali jamu takdimi kwa ajili ya mvua. Kadhalika ya nne, imamu lazima anuilie jamaa ni almandhuratu jamaa, swala iliyowekewa nadhiri kwamba mimi nimeweka nadhiri kuswali swala fulani jamaa, ni lazima imamu anuilie imaman. Katika sharuti za kuswali jamaa ni an yatawafaqa nadhmu salataihima, ziafikiane utungo wa zile swala mbili. Haifai mimi na swali adhuhuri, wewe swali janaeza. Lazima zifanane. Kadhalika hata kama hazifanani katika idadi, mimi na swali asubuhi na wewe swali adhuhuri, huyu ni mbili, huyu ni nne, lakini siwezi kuswali swala ya dhuhuri wewe swali janeza, au swala ya kushikwa jua. Maana yake swala ya kushikwa jua ni utaswali, utarukuu, uinuke, usome tena, urukuu. Kila swala ina rukuu mbili na visimamo viwili. Lakini yafaa mimi na swala ya dhuhuri, wewe swala ya alasiri, mimi na swali magharibi, wewe swali isha, haina neno. Mimi na swali asubuhi, wewe swali isha. Na yafaa pia kufaa, na hapa nitakaifahamike vizuri, yafaa swala ambayo ni iko ndani ya wakati kumfuata mtu ambaye analipa, ingawa Sitopata thawabu za jamaa, lakini swala kusihi itasihi. Kuna tofauti kupata fadhila za jamaa na kusihi ile swala. Kusihi yasihi swala, mimi na swala ya dhuhuri nikamfuata ambaye mimi na swala ya alasiri nikamfuata ambaye kwamba yeye yualipa dhuhuri, yeye adhuhuri kwake yualipa, mimi na swala ya alasiri ndio wakati kufaa nafaa, lakini sitopata fadhila za jamaa, yani sitopata zile thawabu za jamaa. Sharti ya tano, an la yukhalifa almamumu alimama, asimkhalifu maamuma imamu fi sunnatin fahishati almukhalafa, katika sunna ni mbaya kumkhalifu, haitakiwi uende kinyume na imamu. Kwa mfano sijda, yani mwenye safina atuambia fi sunnatin tafhushu almukhalafatu fiha, katika sunna ni mbaya kumkhalifu imamu katika sunna kama hiyo. Kasujudi sahwi, imamu amesoma wasjudu waqtaribu wasujudu, hufai wewe kumkhalifu, lazima na wewe usujudu. Ukimkhalifu swala itabatilika. Kadhalika imamu amesema wasjudu waqtaribu, hakusujudu, wewe ukawa utasujudu, pia ni sunna fahishatul mukhalafa, haifai kumkhalifu katika sunna kama hiyo. Kadhalika sijidatu sahwi, imamu amesahau, yeye amesujudu sijida sahau, hata kama wewe hukumdirika ule imamu. Mathalan wewe umekuja raka ya mwisho, lakini imamu alifanya jambo la sahau imara kwa kwanza au ya pili au ya tatu, ikabidi baada ya kuketi tahiyatu, kabla hajapiga salamu, ikabidi asujudu sijida sahau. Imamu amesujudu sijida sahau, kasema mimi sikusahau, mwatea sujudu. Ukimkhalifu swala yako itabatilika. Asadisu, sharti ya sita, an yutabi'ahu, amfuate. Wewe maamuma umfuate ule imamu katika kila kitendo anachokifanya. Fa in taakhara anhu, fa in takhallafa anhu, ukichelewa kutomfuata, ikiwa ni kwa nguzo mbili za vitendo, imamu amerukuu, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, akenda akasujudu, wewe bado umesimama na huna sababu yoyote mpaka amesujudu, akiinuka kwenye sijida, swala yako imebatilika. Basi tu hutaki kumfuata. Au taqaddama alayhi bihima, au wewe ukamtangulia imamu kwa hizo nguzo mbili, ima umechelewa au ukamtangulia imamu kwa hizo nguzo mbili, swala itabatilika. Na uzuri katika kumfuata imamu ni kuchelewa kitendo cha maamuma na kitendo cha imamu na kutangulia ala faraghihi, akimaliza ndo wewe uanze. Mathalan imamu amerukuu, Allahu akbar, ukihakikisha amefika na wewe ndo waanza kurukuu. Na ndio kaona ni uzuri kwa wale maimamu katika hizi takbiratul intiqalati. Takbiratul intiqalati ni hizi kama wainuka Allahu akbar, warukuu Allahu akbar, wasujudu Allahu akbar. Hizi zaitwa takbiratul intiqalati, kutoka kwa sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Ni sunna ziwe utazivuta kwa kadri ya ile movement ambayo kwamba wewe utakwenda. Ikiwa sehemu ni ndefu utaivuta, ikiwa sehemu ni fupi utaifanya fupi. Baadhi ya maimamu huwapelekesha watu tofauti tofauti. Utamkuta imamu ataka amesujudu sijida ya pili, ataka kukaa tahiyatu, lakini yuivuta ile takbira, utafikiri yasimama Allahu akbar na uko pale pale tini. Yataka maadamu wewe wakaa Allahu akbar, wainuka, usiseme Allahu akbar na wewe wainuka. Ivute la takbira mpaka ulingane Allahu akbar, ili wale maamuma wajue kwamba wewe wenda sehemu ndefu. Ukikata wajue wenda sehemu fupi. Lakini maimamu twatofautiana misikitini. Ukienda misikiti mingine utaona mtu amezoea Ana imamu ambao ameisoma fikihi kisawasawa, aijua vizuri, aielewa vizuri, ajua namna ya kumfuata itakiwavo. Sasa akenda msikiti mwingine, imamu henda vingine, huku amezoea imamu akirukuu Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, akenda kusujudu Allahu akbar mpaka sujudu, huku amempata imamu Allahu akbar Allah, zote ni fupi, hajui hapa ni mahala parefu, hapa ni mahala pafupi, zote yozifanya ni fupi, yuwawatatiza. Na tatizo ni kuwa yeye hajaisoma ile fikihi itakiwavo. Asema na itakapokuwa imamu na maamuma wakiwa msikitini, kuna sharti hini nayo twaizidisha, alla yakuna hunaka hailun yamnau wusula al-imam maamum, kusiwe na kizuizi ambacho kwamba kitamkataza yule maamuma kuweza kumfikia imamu. An la yakuna hunaka hailun yamnau wusula almamumi ila al-imam, kitamkataza maamuma kumfikia imamu, hata kama ni kwa kumfikia binzuirarin wa ni'tafin, hata kama ni kula kona, ende kona hivi kona hivi, lakini aweza kumfikia imamu. Yani tutakuuliza hapo uliposimama, lau wataka kumfikia imamu waweza? Ikiwa ni msikitini, ushartiza uweze kivovote. Mathalan imamu uko kwenye juu ya mnara, maamuma uko chini, lakini aweza kumfikia, haina neno, muhimu aweza kumfikia. Hata kama ule mnara akiupanda ataupanda namna hii, ni cross. Lakini ikiwa si msikitini, lazima amfikie kwa njia ambayo kwamba ni ya straight, hakuna kona kona. Ama ikiwa imamu na maamuma wako hawaswali msikitini, imam mmoja uko ndani ya msikiti, mmoja uko nje, au wako kwenye nyumba vyumba tofauti tofauti, asema an la yakuna hunaka hailun yamna'u ruya, mwanzo isiwe kuna kizuizi kitamkataza kutomuona imamu, yani lazima amuone imamu au amuone anayemuona imamu, aweze sharti ingine aweze kumfikia imamu, si kwa kona kona wala kwa kuzunguka, straight forward aweza kumfikia. Isizidi baina ya imamu na maamuma zaidi ya 300 dhira'in, dhiraa 300. Imamu ule kule mpaka kwa maamuma tukipima zaidi ya dhiraa 300 haitosihi kule kufuata. Lakini napenda yafahamike masala. Tumesema kuna masala kufaa kumfuata, kuna masala kupata thawabu za jamaa. Kupata thawabu za jamaa ni kuwe baina ya imamu na maamuma si zaidi ya dhiraa 3, ndio pate thawabu za maamuma. Kusihi kumfuata hata kama hutopata zile thawabu, ni lazima isizidi dhiraa 300 baina yako wewe na imamu. Na huhesabiwa hii dhiraa 300 ikiwa kuna watu wanaswali mwisho wa msikiti, sio mwisho wa swafu. Manake mathala msikitini swafu mbili tu, wewe uko nje waswali, tutaanza zile dhiraa 300 baada ya msikiti, sio baada ya zile swafu. Sasa suala, mathalan mimi, wewe uko sebuleni, huyu uko chumbani, je, wafaa kumfuata ikiwa anaifuata, yani maamuma yuko sehemu akimtaka imamu, imamu yuko mbele ya mlango, hako nyuma ya mlango. Yani Mlango huu hapa mbele, imamu yuko mbele ya mlango, hako nyuma ya mlango, itafaa akufuate. Lakini imamu yuko nyuma ya mlango, wewe ukitaka kutoka kumpata imamu mpaka upite kwenye mlango, utakuwa mbele ya imamu, utakuwa hufai. Kadhalika yafaa kuswali ikiwa mlango haukufungwa, umeshindikwa tu, yani ukiugusa tu wafunguka, haina neno. Kadhalika wanazuoni wametuambia la yadhuru takhallulu shari'un, haidhuru ikiwa baina imamu na maamuma kuna barabara watu hupita, madamu aweza kumfikia haina neno. Sasa imamu yuko juu, maamuma uko chini, au maamuma uko juu, imamu uko chini, sharti ni zile zile, aweze kumfikia ikiwa ni msikitini, aweze kumfikia hata kama ni kwa kuzunguka. Ikiwa si msikitini, aweze kumfikia bila ya kugeuka, bila ya kukrosi. Hizi ni sharti za kumfuata imamu. Sasa wakati unapokuwa wewe wamfuata imamu, saa ingine ima hutokea ikawa imamu unayemfuata ni mtu wa spidi, yani spidi saa robo imamu, maamuma ni mtu taratibu taratibu. Na tumezungumza huku nyuma kuwa haifai maamuma kuchelewa na imamu zaidi ya nguzo mbili za vitendo, lakini kuna nyudhuru za ruhusiwa maamuma kuchelewa na imamu. Sehemu tisa. Sehemu tisa asema inshita dhabtan lilladhi shar'an udhir hatta lahu thalathu arkan ightufir. Ukitaka dhabti ya yule ambaye kwamba hupewa udhuru mpaka zifike nguzo tatu, yani nguzo mbili atasamehewa, ikifika ya tatu hapo hasamehewi. Na hizi nguzo tatu ni arkanun tawila. Mathalan nguzo za swala: kurukuu, kuitadili, kusujudu, julusu baina sidateni, tashahudi. Sasa kuna nguzo ni fupi hazihesabiwi. Kuitadili pale usemapo sami Allahu liman hamida, kule kusimama baina sami Allahu liman hamida mpaka kunini, ile inaitwa kuitadili. Kadhalika julusu baina sidateni ni nguzo fupi. Sasa asema man fi qira'atin li'ajzihi bati, mtu wa kwanza ni yule ambaye kwamba katika kisomo chake yeye ni batiul qiraa, yani akisoma mpole bismillahir. Kuna mwenye wasiwasi, kuna na bati. Bati ni yule ambaye kwamba maumbile yake, kuna watu wakizungumza naye kwambia sasa mimi nakwambia leo sitokwenda, huyo aitwa batiul kalami, yani ulimi wake mzito. Sasa hata kusoma bismillahir rahmanir rahim, huyo aitwa bati. Sio yule mwenye wasiwasi. Mwenye wasiwasi ni yule mwenye kurudia rudia bismillah bismillah bismillah, huyo ni mwenye muwaswis. Bati ni yule slowly slowly. Na ikawa imamu ni mtu yeye sari'ul qiraa, na huyu ikawa ni li'azin khulqi au shakka hal qara. Mimi nimemfuata imamu, Allahu akbar, imamu swala ya siri au swala ya jahri, imamu yuarukuu, aliporukuu mimi kati ya shaka nimesoma Fatiha sijasoma. Imamu amesharukuu, mimi ni kati ya shaka nimesoma au sijasoma. Maadamu mimi sijarukuu ni lazima nisome, nitasoma Fatiha na nitaruhusiwa nisichelewe zaidi ya nguzo tatu. Ina maana imamu atarukuu, mimi nitasoma Fatiha, lakini nihakikishe imamu amerukuu, ameitadili, ameingia kwenye sijida ya kwanza, Ameketi julusu baina sijdateni, asitoke kwenye sijida ya pili. Akitoka kwenye sijida ya pili na mimi bado nimesimama, swala yangu imebatilika. Narudia tena hapa, imamu alikuwa akisoma Fatiha, amemaliza akasoma sura, akarukuu. Aliporukuu mimi nitaka kurukuu, nikakumbuka hii mimi sijasoma Fatiha. Madamu mimi sijasoma Fatiha, natakiwa mimi nisome Fatiha. Sasa mimi natakiwa nisome Fatiha, lakini nihakikishe kabla imamu atarukuu, ataitadili, atarukuu nguzo ya kwanza, ataitadili, haisabiwi, atasujudu nguzo ya pili, atakaa baina sijida mbili, haitohesabiwa, asiinuke kwenye ile sijida ya pili, ile sijida ya pili asiinuke. Kadhalika asema wadhif muwafiqan li sunnatin adal, engezea muwafiqan, maamuma ambaye ni muwafiq. Maamuma wanamfuata imamu ni aina mbili, kuna muwafiq na masbuq. Muwafiq ni yule alokuja akakuta katika kisimamo cha imamu muda ambao kwamba wamtosha kusoma Fatiha mpaka kumaliza, huyo aitwa muwafiq. Masbuq ni yule alokuja akakuta katika kisimamo cha imamu muda ambao kwamba hautomtosha kusoma Fatiha, huyo aitwa masbuq. Kwa nini amemtaja muwafiq? Kwa sababu asema wadhifu muwafiqan, engeza maamuma ambaye ni muwafiq lisunnatin adal, alikuwa amejishughulisha kwa sunna. Yani yeye huyu muwafiq mimi nimekuja Allahu akbar, nikaanza Allahu akbar kabira walhamdulillah. Mimi najua nitasoma Fatiha malize na bado imamu nitampata kama saa kawaida, lakini kwa kusoma ile Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Lakini kivipi? Mfano ni mimi nimekuja nimemsikia imamu yusoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, nikajua imamu atasoma Fatiha, baada ya Fatiha atasoma sura. Sasa mimi nikaanza Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira, nikimaliza ile la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin, namuona imamu Allahu akbar amaliza Fatiha, hakusoma sura. Namwambia wewe usirukuu, soma Fatiha, imamu asikuzidi kwa nguzo tatu. Kinyume cha masbuk. Masbuk ni mtu nimekuja mimi sijui imamu ana muda gani kuanzia asimame na atarukuu wakati gani. Natakiwa nikifunga swala tu automatical, moja kwa moja nikifunga tu swala Allahu akbar, nisome Fatiha, nisisome dua al-istiftah, nisome Fatiha, na tutakuja kueleza kwa makini haya. Waman lisaktati intidharihi hasal, kadhalika mtu anayepewa nafasi ni yule ambaye kwamba lisaktati intidharihi, kule kwa kunyamaza kwake angojea imamu imamu amesema waladhdallin amin, mimi nikajua hapa imamu atanyamaza kidogo na sisi tusome Fatiha. Imamu baada ya hapo tu yeye akarukuu. Imamu akirukuu, mimi maamuma nitaambiwa soma Fatiha, bora imamu asitoke kwenye sijida ya pili. Hizi ni tano. Ama nne zilobakia, idha nama almamum fi tashahudi alawwal. Hizi tano biitifaqi alulama, wanazuoni wote wamesema imamuma atapewa udhuru mpaka nguzo tatu. Ama hizi wametofautiana. Man nama fi tashahudin, alolala katika tashahudi ya kwanza. Mtu amelala tashahudi ya kwanza yakalala, yani akiinuka yakishtuka sikia Allahu akbar, ameona ya kuinuka, kumbe imamu ndo hurukuu. Kumbe imamu amesimama akasoma sura Hurukuu ndo amesikia ile Allahu akbar, ndo ameinuka. Sasa we inuka usome Fatiha, lakini imamu asitoke kwenye. Au ikhtalata alayhi takbiru limami man dhabat, yani amesikia takbira lakini hajui, yeye ameona hii takbira ni ya kuinuka, kumbe ya kuketi, kama kipofu. Kishtuka, kumbe imamu ndo takbira ya mwisho ile. Ewe kadha alladhi yukamilu tashahuda ba'da imamin qama anhu qasida. Imamu kwenye rakaa pili, swala ni rakaa tatu au rakaa nne, imamu atakiwa rakaa pili akae tahiyatu. Imamu atakiwa aketi tahiyatu, ameketi, lakini kumbe aliketi jalsatu istiraha. Kisha yule imamu amefanya kuketi tu Allahu akbar, kisha hoyo akainuka, hakuiketi ile tahiyatu. Maamuma aweza kukaa akaisoma ile tahiyatu, lakini akiisoma ile tahiyatu ahakikishe imamu hatompita kwa nguzo ngapi? Tatu. Sijui imefahamika hii? Yaani imamu tumetoka kwenye rakaa ya pili. Rakaa ya pili imamu alikuwa akaya asome tahiyatu, imamu hakukaa kusoma tahiyatu, alikaa kidogo tu kisha akainuka. Mimi maamuma alikuwa mmekaa, nikaanza tahiyatu, mimi nikakamilisha ile tahiyatu, haina neno. Man nasiya alqudwata wa lam yatadhakkar illa wal imamu sajidun, mimi nimesahau kama naswali na imamu, nikikumbuka imamu kwa kwenye sijida, mimi nimesahau, mimi nilikuwa naona naswali peke yangu, Allahu akbar, imamu kwenye sijida pia. Sasa hizi nne asema yudharu fiha inda ramli ila thalathati arkanin tawila. Amma inda Ibn Hajar fa hukmu alhalati namba ya sita ile alolala katika tashahudi na ilomdangamanikia yeye takbira, na hini alosahau kwamba yeye amemfuata, ni ka hukmu masbuqi, ni kama ule masbuqi alokuja akamkuta imamu wakati ambao, yani mimi nimekuja nimemkuta imamu Allahu akbar, imamu ya rukuu, mimi nikafunga swala, sisomi Fatiha, sisomi chochote, nitamfuata imamu. Fatiha yangu anayo imamu, yani atasamehewa Fatiha yake itakuwa ameibeba imamu. Idraku jamaati wa ghairiha, namna ya kuikuta jamaa. Tudraku, hupatikana aslu fadilati aljamaa, asli ya fadhila za jamaa, biidraki juz'in min as-salati ma'a al-imam, kupata hata na, yani muda mchache tu. Mathalan mimi nimekuja imamu amekaa tahiyatu, yuko kwenye tahiyatu ya mwisho, mimi nikafunga swala Allahu akbar. Nikifunga swala nataka kwenda kukaa na imamu tahiyatu, imamu assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum. Hata dakika moja sikupata, nimepata sekonde tu, nishapata jamaa. Maadamu imamu hajapiga salamu nishapata. Hii ni kupata salamu. Ama idraku rakaa, ama kupata rakaa, niwe nimehesabiwa ile rakaa itahesabiwa. Idha adraka almamumu alimama, atakapompata maamuma ule imamu, ghaira almuhdithi, imamu ambaye yuwaswali hana hadathi, rakian, na mimi nimerukuu, watmaanna maahu, na nikajituliza pamoja na yule imamu. Nimerukuu, imamu amerukuu, na mimi nikafunga swala Allahu akbar, na mimi nikaja karukuu, tukapambana na yule imamu. Na hapa ndio makosa makubwa hutokea. Mutaona vile nilivyoelezea, ule imamu yatakiwa aanze kutamka kile atakachokikitamka. Mathalan, sami Allahu liman hamida, aitamke from the beginning, wakati yeye anatoka kuanzia mwanzo, wakati yeye watoka kwenye ile rukuu kuja kwenye itidali, akifanya kuinuka tuanze sami Allahu liman hamida, sio aiseme akiwa amesimama. Sasa huyu imamu si amerukuu namna hii? Sasa si akuitadili ni namna hii? Sasa kuna maimamu mwanzo huinuka kisha ndo akasema sami Allahu liman hamida. Hii ni makosa. Kwa nini ni makosa? Kwa sababu Wewe unaposema samia Allahu, unapoinuka kisha ukasema samia Allahu liman hamida, kuna mtu kumbe wewe umeshainuka, yeye ndo ameinama, lakini akaona kwamba yeye amekupata, kumbe hakukupata, mmepishana ndiani. Lakini ukisema wakati wewe anza kuinuka samia, hata huyu anayekuja anajua mimi nenda, lakini nimepishana na imamu, sikumpata imamu kwenye rukuu. Makosa misikiti mingi, kuweni na uhakika. Je, huyu imamu samia Allahu liman hamida aisema wakati anainuka au asema akisha kuinuka? Imamu anayesema akisha kuinuka, kuwani na tahadhari. Wakati wewe umemfuata mwanzo wa swala ukamfuata kwenye rukuu, kumbe yeye ashainuka, ndio baadaye asema samia Allahu liman hamida. Utakuta maimamu wengine uko kwenye sijida, atasimama kisha ndo sema Allahu akbar, ashasimama na yatakiwa kule kule kwenye sijida, akisha kuanza kuinua paa lake la uso aseme Allah, aivute mpaka asimame, ili kumjulisha kama kuna mtu atakakuja, usije mimi siko tena huko, nishaondoka. Idha adraka al-imama fi ruku'in zaidin au fi ruku'i thani min salati al-kusufain lam yudriki raka'a, utakapopambana na imamu katika rukuu ya kuzidi au rukuu ya pili katika swala ya kusufi, ya kushikwa jua au kushikwa mwezi, ya kushikwa jua so, kusufeni jua na mwezi, lam yudriki rakaa, rakaa haipatikani hapo kwa sababu umemkuta kwenye rakaa iliyozidi, rukuu iliyozidi. Idha idraku takbiratul ihrami, vipi utapata takbiratul ihrami? Takbiratul ihrami ni ile takbira ya kwanza kuingia ndani ya swala, na ile kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile takbira imamu ndo istawu waatadilu wataqarabu watarasu yarhamni wa yarhamkumullah. Imamu sasa hapa anafunga swala, Allahu akbar, hii yaitwa takbiratul ihrami, takbira ya kuingia ndani ya swala, na imeitwa takbiratul ihrami kwa sababu ya harimisha yalokuwa halali kabla ya swala. Sasa yote yamekuwa ni haramu. Sasa hii takbiratul ihrami ina fadhila zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia safwatu salah at-takbiratul ula ma'al imam, krimu ya swala, kondo la swala, yani khulasa ya swala yote ni kupata takbira ya kwanza pamoja na imamu. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mwenye kukuta takbiratul ihrami pamoja na imamu siku 40 kila swala, kutiba lahu baratani, ataandikiwa kuepushwa na mambo mawili, hawi mnafiki, haingii motoni. Sasa utaipata vipi? Ni Mwenye Zubada atuambia walfadlu fi takbiratil ihrami bilishtighali aqiba limami, fadhila za kupata takbiratul ihrami ni kujishughulisha baada ya imamu kufunga swala tu, na wewe ukajishughulisha Allahu akbar, na wewe Allahu akbar. Asema yanalu lmamumu fadla takbiratul ihrami idha hadharaha, akihudhuria maa limami washtaghala biha ba'dahu mubashara, akaishughulisha nayo takbira ya ihrami baada yake mubashara. Falau taakhara walau yasiran fatathu alfadila, lau akachelewa hata kidogo itampita ya fadhila za takbiratul ihrami. Lakini haidhuru ikiwa ni kulingamanisha swafu, kwa ajili ya kulingamanisha swafu huwa haimdhuru. Hizi ni baadhi ya masala tulozungumzia. Sasa tutakuja kuzungumzia insha Allah taala nyudhuru. Wiki ijayo tutazungumzia adharul jumaa wal jamaa. Je, ziko udhuru za mtu kutoswali juma? Ziko udhuru za mtu kutoswali jamaa? Tutakuja kuzungumzia insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kama kuna masala, bismillah.